Kwa majina naitwa Fares Kibasa, Mwalimu Fares Kibasa au Mwalimu Kibasa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, mtaalamu wa ufuatiliaji na ukaguzi mifumo ya fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa sasa alisema mkurugenzi kwamba tuna mfumo wa kuweza kujua deni lake. Mtu anataka kujua deni lake kwa sasa anadaiwa shilingi ngapi. Kuna mifumo miwili ambayo tunaweza kuitumia kwa sasa. Moja, tuna mfumo ambao ni web based wa TEMIS, na huo mfumo wenyewe unaoingia kwenye TEMIS termis.tamisemi.go.tz, ambapo wenyewe utafungua ile web browser ambayo kila mtu mwenye simu janja anafahamu web browser. Ukishaifungua hii web browser itakupa option ya lipia. Kwenye option ya lipia ambayo kama alivyosema utaitengeneza kwa wilaya, hiyo option ya lipia itakupa option ya kuweka namba ya gari. Itakwambia ingiza namba ya gari. Ukishaingiza namba ya gari itakupa utachagua kwamba unataka kujua kama una deni. Utakuja kugundua kama una deni. Kwa mfano gari ninaloliangalia namba T 826 DMG, hata wewe kwenda kuliangalia utakuja kukuta lina deni la shilingi 30,500. Sasa utataka kujua, mwingine kabla ya kulipa atataka kujua kweli hii shilingi 30,500 ni halali. Utaenda kuangalia kwenye ticket, kwenye hiki kirisiti kuna hiki ki icon cha njano hiki. Hiki ukiingiza utakuja kukupa maeneo yote uliowahi kupaki. Sasa mkeka wa DMG 826 ni huu wote mrefu huu. Sawa? Hizi zote ndizo parking zilizomfikisha 30,500. Kwa hiyo kwenye hizi parking anaweza kujua kweli hapa nilipaki au sikupaki. Baadaye utakuja kuamua kufika mahali pa kulipia. Ukitaka kulipa sasa huko nyumbani kwako unaweza ukalipa. Unakuja kwenye icon ya lipa. Hii icon ya lipa mpaka sasa tunatumia hii mitandao minne ya simu. Kwa hiyo utalipa kwa simu yako. Mimi nikiamua kulipa kwa Tigo, yenyewe itanipeleka kwamba niingize namba ya simu. Nikiingiza namba yangu ya simu, itaniambia lipa. Ikiniambia lipa, inaniletea kwenye simu ili kusudi niweze kuweka password. Nikiweka password, deni hilo litakuwa limelipwa. Lakini ipo njia nyingine ya kuweza kulipa kwa GPG, ambayo GPG ni ule mfumo sasa uliosema unashirikiana na TAMISEMI kwa ajili ya kuboresha ili kusudi uweze kupata message. GPG na icon hii hapa ya parking. Hii icon ya parking unaingiza namba ya gari T 826 DMG, ninaisubmit, itaniletea deni. Sasa hili deni inanipa control number mbili. Maana yake mimi nina madeni yaliyoanza 2022 na deni lililoanza 2023. Nikichagua kwamba ninataka kulipa hiyo, yenyewe inanipa option ya kulipa bili. Ninalipa bili, itanipa option ya kuchagua kama nilipe kwa Tigo, Vodacom, Airtel, Halotel au NMB na TTCL. Nikichagua ya kulipa Tigo, naambiwa niweke namba ya simu, alafu nitasubmit, tunaweka password na deni litakuwa limelipwa. Watanzania wote, wana Dar es Salaam, wana jiji la Dar es Salaam, kwa kufuata hizo hatua chache utajua deni lako, utalipa fedha yako, utalipa kodi ya halmashauri, na halmashauri yako ya jiji Dar es Salaam itakuwa katika uwezo wa kuweza kufanya kazi yake.